Sabato kanisa la Mwaya na katibu wa watoto kanisa la Mwaya.
Amina.
Kwa siku ya leo nina furaha kwa sababu nilipangwa kuwa mhubiri. Mnasemaje?
Amina.
Somo la leo linasema mtumishi wako anasikia. Tuombe. Asante Mungu kwa ulinzi wako, umetulinda tangu asubuhi mpaka masaa tunapoenda katika huduma hii. Utulinde, tuongoze katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina.
Somo linasema mtumishi wako anasikia. Fungu kuu Samueli wa kwanza 3 mstari wa 9. Tufunue wote, mkipata semeni amina. Aliyepata asome. Aliyepata asome au nisome? Anasema
Kwa hiyo Eli akamwambia Samweli, "Enenda kalale, utakuwa akikuita utasema, 'Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.'" Basi Samweli akaenda akalala mahali pake.
Amina. Wakristo wa leo tunatakiwa kutii maagizo ya Mungu anayetupa, kama huyu mtoto Samueli alipoitwa na Mungu, yeye aliitikia sauti yake. Je, wewe ukiitwa na Mungu unaitii sauti yake? Nitamsikiliza na kumwitikia Mungu kila wakati atakapozungumza nami. Je, umewahi kumsikiliza mama, baba, kaka, dada yako akikuita halafu ukajifanya kana kwamba usikii? Yaani unadharau. Sasa leo tutajifunza somo hilo ili kujikumbusha sote, wakubwa kwa watoto. Tusome Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Basi mtoto Samweli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samweli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samweli, naye akasema, "Mimi hapa." Akamwendea Eli kwa haraka akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akasema, "Sikukuita, kalale tena." Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, "Samweli, Samweli." Akaondoka akamwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akajibu, "Sikukuita mwanangu, kalale tena." Basi Samweli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samweli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samweli, "Enenda kalale, utakuwa akikuita utasema, 'Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.'" Basi Samweli akaenda akalala mahali pake. Samweli fungu la 10 nasema, Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, "Samweli, Samweli." Ndipo Samweli akasema, "Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia."
Amina. Katika fungu hili linatuasa kwamba sisi watoto hadi watu wazima Mungu ametuita mara ngapi?
Lakini hautaki kumwitikia sauti yake. Lakini mtoto Samueli alipoitwa mara tatu na Mungu, yeye aliitikia sauti ya Mungu. Lakini wewe mtu wa Mungu, Yesu anakuita leo, hebu usikie sauti yake anayekuita. Mungu alimwita Samueli ili kumpa maelezo kuhusu taifa lake na Samueli anasikiliza. Sasa tutajifunza nini kuhusu kisa hiki? Mungu wetu anatuita sisi kwa kazi zake nyingi, ikiwa uinjilisti, kuhubiri, kusoma neno la Mungu, ikiwa Biblia, kesha la asubuhi, ibada ya jioni, ibada yako binafsi. Kwa hayo tunamwambia Mungu anene nasi, tunasikia. Wazazi, mtufundishe watoto kumpenda Mungu wetu, kukaa katika hekalu lake na kujifunza neno la Mungu. Tupendwe na tusipewe nafasi ya pili. Tunaona kuhani Eli alimfundisha mtoto Samueli. Je, kuhani wa leo, baba, mama, viongozi wa kanisa, mnatufundisha hayo au mnatukemea? Tunaposikia sauti ya Bwana, mafungu yafuatayo yanatukumbusha. Tunaposikia sauti ya Bwana, tuchague mambo mema. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 31.
Sema basi mlapo au mnywapo au mtembeapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Kama sisi Wakristo wa leo tunakula nini? Tunakunywa nini? Au ulaji wetu unamwakilisha Kristo? Na yote haya tunayofanya tunampendeza Mungu? Haya yote tunayofanya tunafanya kwa utukufu wa Mungu? Hebu tujitafakari mioyoni mwetu. Tunaposikia sauti ya Bwana tutii. Tusome Zaburi 119 mstari wa 30.
Nasema, nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu.
Amina. Yesu anatupenda sote tuwe waaminifu siku zote na Yesu atatusaidia. Tunaposikia sauti ya Bwana tutambue yeye anaweza mambo yote hata kama ya siri. Tusome Danieli 2 mstari wa 23 na mwingine afunue wa Filipi 4 mstari wa 13.
Danieli 2 sura ya mstari wa 23 nasema, nakushukuru na kuhimidi, ee Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo uliyotaka kwako, maana umenijulisha neno lile la mfalme.
Hiki kisa kinawahusu vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego walimtumikia Mungu siku zote za maisha yao. Mfalme Nebukadneza alisimamisha sanamu ya dhahabu. Aliagiza askari kupiga zeze, kinubi, santuri na gitaa. Watakapoisikia sauti ya ngoma, nyimbo, waanguke na kuisujudia sanamu waliosimamisha. Lakini hawa vijana watatu walitii sauti ya Mungu na sio ya mfalme. Na sisi siku ya leo tumtii Mungu kuliko mwanadamu. Tusome Wafilipi 4:13. Yesu akiwa ndani yetu tunayaweza mambo yote. Mnasemaje? Tunaposikia sauti ya Bwana tuwe na lugha nzuri au maneno mazuri. Tusome Wakolosai 4 mstari wa 6.
Sema, maneno yenu yawe neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu.
Tunatakiwa kuwa Wakristo wa leo tuwe na maneno mazuri Yenye kuvutia, yenye neema. Tuangalie majibu ya kumjibu kila mtu. Maneno yetu yawe na utukufu mbele za Mungu. Tunaposikia sauti ya Bwana, tusiangalie umri. Tusome Yeremia 1 mstari wa 7.
Nasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Ukiagizwa na Mungu usianze visingizio kwa kuwa eti mimi ni mtoto. Usifanye hivyo. Mungu mwenyewe anapokutuma anajua ni nini utakachokisema mbele za watu wa mataifa. Tunaposikia sauti ya Bwana tutambue atatutendea makuu. Tusome Luka 1 mstari wa 49.
Sema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu.
Yesu atatutendea makuu na jina lake ni takatifu. Tunaposikia sauti ya Bwana atatukuzwa kila mahali watu watuonapo. Tusome Luka 2 mstari wa 14.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu wote aliowaridhia.
Tunatakiwa kumtukuza Mungu aliye juu mbinguni na iwe amani kwa watu aliowalizia. Yesu hapendi hata mtoto wake mmoja apotee, bali waje kwake. Tunaposikia sauti ya Bwana atatujaza kila tunachokihitaji. Tusome Wafilipi 4:19.
Anasema, Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Endapo ukimwomba Mungu kitu chochote, yeye yuko tayari kukujazia kwa kile unachomuomba. Wito. Tusome Waefeso 6 mstari wa 11.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Tunatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu ili tupate kuzipinga ila za shetani, kwa kuwa shetani na malaika zake wako vitani, wanatafuta kila mtu wa Mungu ili afate njia zake. Tumwombe sana Mungu atusaidie kusimama imara mbele zake, tusianguke wala kupepesuka. Mungu wetu ni mwenye upendo na mwaminifu, aweza katuacha tupotee gizani. Tunaposikia sauti ya Bwana tuvae silaha zake ambazo ni neno la Mungu. Mwisho kabisa, Bwana akutie nguvu unaposikia sauti yake akikuita wakati wowote. Wewe usiogope wala usikate tamaa, wewe songa mbele na Mungu atakubariki. Mnasemaje? Katika somo hili wangapi wamebarikiwa? Kama umebarikiwa, simama na tuimbe wimbo namba 44. Ukifikia ubeti wa mwisho mtasogea mbele na mzee wa kanisa hili la Iputi atatupatia ombi.
Basi tuimbe kwa furaha wimbo namba 44. Hakuna rafiki kama Yesu. Tatu. Taanzisha, mtaimba hakuna rafiki kama Yesu. Tatu.
Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Wakati ambapo hapo yeye, hapana, hapana, wala giza kututenga naye, hapana, hapana. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Aliyesahauliwa naye, hakuna, hakuna. Mkosaji aliyempenda, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Kipawa
Huu ni ubeti wa mwisho, sogeni mbele.
hakuna, hakuna ambaye ataniwa wokovu, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna.
Mzee wa kanisa karibu.
Kabla ya ombi, ningependa nimalizie matangazo mafupi. Baada ya hapo, mzee wa kanisa tuweka miguuni mwa Kristo. Basi matangazo mafupi, tusikilize ratiba ya mchana. Saa 7 kamili hadi saa 8 itakuwa ni kipindi cha chakula cha kimwili, hivyo sote tusiondoke, tupate chakula hapa. Lakini saa 8 kamili hadi saa 8:30 kutakuwa na semina ya watoto. Mkuu wa idara ya watoto mtaa atakuwa anatoa semina hapa. Lakini saa 8:30 hiyo hadi saa 10 kamili kutakuwa na program za watoto, hivyo tujiandae. Na saa 10 kamili hadi saa 11 kutakuwa na uchaguzi pamoja na maendeleo ya kanisa, uchaguzi wa viongozi ASA, wao watakuwa na kiongozi wao pembeni. Lakini pia saa 11 kamili, saa 12 kutakuwa na somo maalum pamoja na kufunga Sabato. Basi Bwana awabariki. Karibu mzee wa kanisa kwa ombi.
Basi tulioko nje, basi tusogee ndani kidogo.
Basi tuombe. Mtakatifu Baba unayeketi mahala pa asili juu mbinguni, tunasema asante Bwana kwa nafasi hii ya pekee tena kanisa lako la Iputi kukusanya mbele yako kwa ajili ya ibada takatifu. Jina lako Baba lihimidiwe sana. Na wakati huu Baba tumepokea neno lako takatifu, neno ambalo Bwana linatusihi kupokea wito na kusikia mito yako. Tunakuomba Mungu wetu wa mbinguni, tunaposikia wito wako ukizungumza katika maandiko yako matakatifu, utuamshe Yesu ili kusudi uweze kusikia wito wako. Asante Mungu wa mbinguni kwa kutubariki kuwa na watoto wengi. Tunakuomba Bwana wa mbinguni, tupatie hekima na maarifa ya kuwafundisha watoto hawa, ili Yesu hata kama watakuwa watu wazima wasiache njia hii Bwana ambao wameipokea kuanzia sasa. Lakini pia tunaombea Bwana waliofika mahali hapa, pengine wengine Bwana ni wagonjwa, wengine wanapitia changamoto katika maisha yao. Tunakuomba Bwana katika ibada hii ya mchana, tunakuomba Mungu wa mbinguni ukawasaidie kuanzia sasa. Walio wagonjwa Bwana ukawaponye, wenye changamoto Bwana ukawasaidie katika changamoto zao, walio na usingizi wa kiroho Bwana katika ibada hii ukawaamshe Mungu wa mbinguni. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutenda kazi maishani mwetu, ili Yesu tuweze kutimiza jukumu kubwa ambalo Bwana umetupatia la kupeleka ujumbe wako katika nchi zote pamoja na majirani wote. Tunaomba utusaidie Bwana, na ibada hii Bwana tunaomba baraka yako. Tubariki sote tuliofika mahali hapa, wala ambao Bwana hawajafika huenda ni wagonjwa, ninaomba Yesu kawatembelee katika majumba yao. Tunaomba Bwana kwa jina la Yesu Kristo, amina.